Naam, jazallahu Sheikh Aba Ayman kwa maneno mazuri mafupi ambayo yamefika pahala pake biidhnillah. Sasa tunakimbizana na wakati, na sasa hivi ni mzungumzaji wa mwisho katika nadua hii ya leo, na alikuja hapa bwana harusi na ni Sheikh Abdul Hassan, aliuliza yuko wapi huyo bwana harusi, mbona ilikuwa mafrudhi awepo leo hapa. Kwa nazungumza mimi naendesha shughuli hii leo kwamba alikuja hapa kuhudhuria, lakini nikamfukuza, nikamwambia rejea nyumbani. Nikamwambia rejea nyumbani, wewe una siku 7. Kwa hiyo wewe ukisikia adhana kaswali, alafu rejea nyumbani. Ukitaka mahitaji, nataka unga, nataka maji, nataka juisi, mpigie baba yako, baba alete juisi ya mua, ataleta nyumbani. Hizi siku 7 hizi ni muhimu sana hizi. Siku 7 hizi ni muhimu mno. Wanajua muhimu wake waliooa. Haya, sasa Sheikh Abu Khawla Al-Bajouniy, Allah muhifadhi, ambaye jina lake ni Mbwana Abdi, muungwana wa Pangani, ni katika mamwinyi hawa katika jiji la Tanga na hasa kule Pangani. Na huyu ana miji mingi sana hadi Kizingitini huko mitaa ya Lamu katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo yeye anakuja na maudhui ya kuhitimisha jambo ya sababu za talaka au sababu za kukithiri talaka. Talaka ziko, lakini sasa ni zipi sababu zake? Tujue hizo sababu ili tujichunge na hili jambo. Kwa hiyo inshallah muda huu tutamalizia na Sheikh Abu Khawla, Allah muhifadhi, na tutakwenda mpaka adhana ya Isha. Baada ya hapo, kwa upendeleo, tutampa dakika 10 za mbeleni, kwa sababu yeye huwa ni maskini wa muda, huwa hatosheki nao. Basi tuko hapo. Fajazahullahu khaira wa barakallahu fi, fajatafaddal majura wa mashkura. Afwan, mara moja pale Markaz Pongwe alikuja Sheikh Abu Hashim. Sasa hivi hivi nilikuwa mimi nafanya kazi ya kukadimisha hivi. Sasa nikasema jamani, sasa hivi atakuja shekhe wetu, mzee wetu katika masalafi wote wa Tanzania na hapa Kenya, huyu ndiye mtu mzima wetu. Da. Yeye yuko nje pale msikitini Markaz Pongwe, akawa anaambia ikhwa amekaa kwenye benchi, akasema Abu Muhammad ananitukana sasa huko. Ananitukana, akamsifia vizuri, baadaye akanitukana bwana. Sasa kama sifahamu, lakini kutoka nje akasema jamaa akaniambia bwana Sheikh umenitukana kivipi? Akasema umemsifu vizuri, lakini baadaye akasema yeye ndio mtu mzima wetu. Kaambia iko wapi? Akasema kwa huko bara mtu mzima matusi. Ndio. Kwa basi naam, katika hapa ni visiwani, ina maana nyingine. Jazakumullah khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa man wallahu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakum wa bayyakum. Mashaallah. Mimi sio mwinyi bwana. Naam. Mada hii nimepewa mimi au nimeichagua, talaka na sababu zake. Ni mada ambayo hasasa katika mujtamaa tunaoishi. Naishi katika jamii ambayo mambo ya talaka yamekithiri sana. Asli ya ndoa na watu kuoana, asili yake ni kuishi pamoja, watu wakazikana, mume akamzika mke au mke akamzika mume, au wakafa pamoja wakazikwa. Ndo asili yake. Na unapooa ndio malengo yako asili. Naoa mke, bakie na mke wangu, nipate watoto, nikuze watoto wangu.
Na kadhalika mwanamke anapoolewa basi nia yake hasa aolewe, bakie na mume wake, illa ayasha Allahu rabbul alamin. Wako wanazuoni wanazungumza kwamba asli ya ndoa ni kudumu, na hili ni jambo lina wajhu. Ndio maana tumewekewa taratibu za kumuona binti, vigezo, utazame sifa ambazo zitakuvutia, mwanamke naye aridhike na wewe. Ukitazama hizi adilla ni dalili ya kwamba lengo watu wanapooana wabakie katika ile ndoa. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Baada ya kuelekezwa wanawake, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Ikifikia hatua hizi mmeziendea zote baada ya nushuz, basi wakiwatii msitafute njia. Njia wanasema ahlul ilmi ni ya kuacha, sababu asili yake ni kubakia. Na ndio maana unaona Uislamu umeelekeza wallati takhafuna nushuzahunna, wale mnaogopea nushuz. Nushuz ni mwanamke kufanya uasi na mwanamke kunyanyuka kuwa juu ya mwanamume, kuchupa mipaka ya kisheria. Wanzur ila al'idami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, itazame mifupa vipi tunainyanyua. Kwa nushuz ni kule kunyanyuka mwanamke juu ya mwanamume akakaa nafasi ambayo si yake. Mkiyaona hayo, mkiachelea hayo, mkiaogopea hayo kwa wanawake, wapeni mawaidha. Hatua ya mawaidha, umeona kiasi hichi maneno qala Allahu qala ar-rasul, bado ujaambua umwache tu muhame. Kwenye malazi inaanza hatua ya kugeuka mgongo, waweza kuwa la huko mela la huku. Kama una ile sausage, najua sausage za kitandani, mito ile mirefu kwa uweka kati, usiniguse. Na wewe ukaikaza roho, sikugusi, nataka uikaze roho, hasa ukiwa na mke mmoja. Hilo waliona bado, ukalala chini akalala juu ndani ya chumba, ni hatua za kumhama. Ukaona bado, bwana wewe utalala hapa, mimi nitalala sitting room au chumba chingine nitalala na watoto wangu, lakini usihame nje ya nyumba. Hatua hii ikaonekana bado haijaleta tija, haijaleta afya, basi ukenda katika hatua ya kumpiga, fadribuhunna, pigo ambalo si la kuvunja, si la majeraha, na kuadabisha. Wako wanaosema wanazuoni za kumpiga na mswaki, mtu wa mswaki, kiasi uonyeshe ghadhab zako. Hatua hizi zote tatu wakiwatii, msitafute njia. Lakini kadhalika fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Zote ni hatua, mtafute hakimu upande wa mume na hakimu upande wa mke. Mkiogopea ile shiqaq. Shiqaq ni kwamba mpasuko. Hizi ayati ukizitazama zote, manake asli ya nikaha ni watu kufanyaje? Kuishi na kudumu pamoja. Na ndiyo maana kuna maneno niliyazungumza na nayasimamia, atakayeoa kwa nia ya kuacha ndoa hiyo sio sahihi. Na Sheikh Al-Uthaymeen anasema huyu anazini, huyu hiyo ni zina. Waoa lakini una nia mwanamke naoa alafu namwacha. Huu ndo msimamo wangu na ndio kauli rajih wangu mimi, na naweza kuitetea kwa hoja nyingi sana. Yaani unaoa huku lakini unamwafu, mimi namwacha. Kama ni wewe, jalia wewe ndo mwanamke. Wewe unafanya hivyo, jalia wewe ndo mwanamke, Alafu kuna kidume kimekaa uzawiji ukakikesho atakaa kuacha. Unaonaje? Wewe unaona raha kwa kuna watu wana tabia za kuachaacha. Kwa asili hii ya watu kuoana ni kudumu, kuishi pamoja kwa muda mtakaowekwa na Allah tabarak wa taala. Sheria ikajalia talaka ni solution, talaka ni utatuzi. Leo talaka imekuwa ni tatizo, yaani twalizungumzia kama tatizo, lakini asli ya talaka ni utatuzi, kwamba imefikia kiasi hichi, namna tulivyoishi, mambo yametokea, migogoro, vikao tumekaa kiasi hichi, talaka ndio maana yenyewe ni tasrihu bi ihsan, kwamba sasa kiasi hichi basi. Kwa asli ya talaka ni utatuzi wa matatizo, kwamba sasa yale makasidi ya ndoa, malengo ya ndoa hayaonekani tena, hayatimii tena, mnaishi kama maadui ndani ya nyumba, hatua zote mmeziendea. Talaka ndiyo utatuzi ya jambo hili. Wanawazuoni Allah warehemu wamekhtalifiana, je, aslu talaka, asili ya talaka ni haramu au halali? Ile asili yake kuacha. Qaulani inda ahli alilm, wako wanaona asli ya talaka ni haramu na imehalalishwa kwa sababu za kisheria, kwamba sasa kuna sababu shar'i, kuna sababu yapelekea tuachane, hapo inakwenda katika uhalali na kufaa. Mafunzo mbalimbali yamekuja ambayo hayahimizi watu kuachana, bali akaamua mwanamke kama ataiomba talaka basi na basi, mwanamke huyo ni haramu, harufu ya pepo, sababu uzito wa watu kutengana. Kwa talaka utaona ni mlango wa dharura umefunguliwa, kama vile bai'ul araya kwa wale watu fiqh, mlango wa dharura. Kwa talaka ni sehemu ya utatuzi, maana watu wakifikia sasa hawaelewani tena, hakuna maisha tena, basi Uislamu ukaweka fashu, sababu sisi hatuna for the ile uhai na kwa uhai na umauti, pingu, kwamba kuna pingu hiyo. Ana ile neno pingu baya sana, unajua ukitiwa pingu, kwamba pingu ya maisha, ndoa sio pingu bwana. Sababu pingu ina maana mbaya sana. Kwa maana mtu mwingine bwana, nitakwenda mwenyewe usinitie pingu. Ukitiwa pingu ni aibu sana, hata kama hujafanya kosa umeonelewa, akapigwa pingu bwana. Kwa hiyo Uislamu umeweka jambo hilo la talaka au fasakh nikah kwa njia ya talaq au kwa njia ya khul'u. Mwanamke anaweza kujivua kwa sababu watu wamefikia sasa hawawezi kuishi pamoja. Uislamu ukaweka jambo hili. Kwa talaka katika lugha ya Kiarabu maana yake ni min al-itlaq wa huwa al-irsal, kitu kuachiwa. Intalaqa maana yake ni mtu ameondoka sehemu moja amekwenda nyingine. Intilaq kutoka katika neno hilo talam qaf, mada hiyo asili yake ni vitu kuachana, na katika sheria ni halu qaid an-nikah, kufungua kile kifundo cha nikah kwa lafdhi maalum, kiwemo talaka, lafdhi ya talaka imma sarih au kinaya ma'a niyya, uendapo ataulizwa inda alqadhi, au mwanamke kujivua mume akaridhika hilo. Sheria imelizungumzia jambo la talaka katika aya nyingi. Aya ziko nyingi, at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda. Kuja ayat kathira zinazozungumzia jambo hili la talaq. Waqad talaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume pia aliacha. Sasa talaka kama tulivyosema asili yake ni mlango umefunguliwa endapo watu hawawezi tena kuishi, lakini si jambo kwamba ni issue kwamba sasa imekuwa talaka ni tatizo katika mjtamaa tunaoishi. Kuna watu wanaoa wanaacha, ukitafuta sababu madhubuti hazipo. Na wallahi lau kila mwanamume atamwacha mwanamke kwa yale yanayodhihiri kwa mwanamke, usingekuwa na ndoa iliyobakia katika ulimwengu. Au kama kila mwanamke akikwambia niache na mtu akuamua kuacha, usingekuwa na ndoa yoyote. Nani katika nyinyi hajadaiwa talaka na mkewe? Yani mimi ninazungumza, wewe, kama wapo wachache. Na usiekti ukajifanya wasuga, wala kuna wengine watakaoonekana yeye mkewe yani kama vile mambo mazuri 100%. Sasa kama kila mwanamke akidai watoa, au ukiudhiwa kidogo umeandika, wengine wanajua na vidume na akiwa wamejaa tele hapo na babaisha mimi. Sasa wamejaa tele, ukimwacha huyo utamua mwingine, halafu mwingine, ukimwona huyo mwingine toka zako ni kuwa na kuacha, tafikia wakati hupewi. Na kuna mtu sasa atoka hapa enda wa vijijini tena hataki amwambie mtu, atafuta ustazi huko huko, maana hapa tena jamii shamba onja onja huyo huyo onja onja au funua funua. Wanawake watu wengine wale kazi yake kufunua tu watoto wa watu. Hiyo ujue hapo imetolewa tafsida. Kiambwa funua funua maana yake hiyo tafsida. So waoa. Kiambwa waoa kidogo kama vile umependelewa lugha hii. Funua funua huyo. Sasa kwa hiyo funua funua na onja onja. Na mzoea vya kuonja vya kununua hawezi. Toa vichinjio, naomba kichinjio au chenga. Unajua chenga za kashata. Sasa hizi talaka zina sababu nyingi. Sababu ziko nyingi sana. Muda nilopewa huu sijui kama utatosha. Lakini sababu ni nyingi. Japokuwa nimetengenezewa yani kitaalamu nimetoholewa mapema kwamba huyu maskini wa muda, yote mipango, lakini na mada pia ndefu. Mada ndefu hii. Kwa hiyo sababu za talaka ziko nyingi sana. Kuna sababu za kifamilia, kuna sababu za kijamii, kuna sababu za kitabia, ziko sababu nyingi sana. Kuna sababu za kiafya, ziko sababu nyingi sana zinapelekea talaka. Miongoni mwa sababu za kifamilia ni wazazi wawili kutokuwa makini katika kuandaa watoto wao kuyaendea majukumu ya ndoa. Yani sisi watoto wa kileo twajiolea tu wenyewe, tumeamua ndio wewe unamwambia baba basi. Tofauti na watoto wa kizamani, watu walikuwa wakiwaandaa watoto wao kuyakabili masuhulia ya ndoa. Hili limekuwa ni tatizo kubwa, tumekosa wazazi madhubuti, haswa nyinyi ambao baba zenu ndio sisi, wana wenyewe wadogo, mimi ndo baba yako. Na nyinyi ambao mna wazazi vijana mtapata tabu sana, sababu watu wengi sasa hivi hawana akili. Lugha ngumu ye. Na mzee mmoja alikuwa anasema hivyo, mtapata tabu sana sababu sasa watu wengi hawana akili. Alafu akatasema hivyo, akapita kijana pikipiki mbio kazibwa, sikwambia hizi ni akili.
Mtapata tabu. Kuna watu saizi waumwa, kuna watu wamepumzika, yote hajali kwa sababu hana akili. Sasa huyo sengine ni mzazi ana watoto nyumbani na mke, kama vile hawa T1, kuna T1 huko, si ndio? Mtu jirani yako kawasha mziki hajui ana wenzie majirani waumwa. Watu wengi hawana akili. Yaani hichi kipimo wewe tizama hii, watu wengi hawana akili. Wewe chukua tu mifano kwenye jamii. So kwa mwalimu madrasa umemchapa mtoto kidogo, mama aja na kanga mkononi ataka kupiga, unapiga mstari. Watu wengi hawana akili, utapata tabu. Sasa wazazi, tumekosa wazazi madhubuti baadhi yetu ya kuandaa watu. Mtu anaingia katika ndoa hajui ule uzito wa ndoa. Kwa mfano mimi babangu amekaa miaka 51 na mkewe hajawahi kumwacha. Lakini washagombana, amrudisha mke kwao, wakati mwingine mke aweza kuwa wiki nzima hapiki naye kanuna. Sisi baba yetu atuchukua tuenda kula hoteli au tuenda kula kwa mama mwingine. Unajua leo hapa kimewaka. Lakini watu walikuwa hawatoi talaka rahisi kwa sababu watu walilelewa na wazee wao. Jambo la ndoa watu walikuwa wakifunzwa. Sio kwamba kule kufunzwa kungwi apewa mwanamke tu, mwanaume pia anaelezwa ndoa ni nini, malengo ya ndoa ni nini. Hii ni sababu watu kukosa wazazi ambao wanaoandaa, lakini watoto wenyewe kujiandaa na kuijua ndoa, kwamba ndoa ni kitu gani. Ndoa ina matokeo mengi. Kisema hivi mwanielewa? Ukioa yule ni mkeo, kuna kuumwa, kuna kuzaa, kuna watoto, kuna watoto watakuwa na babu zao kule, ile familia ya kule, watoto wangu watakuwa ni watu wa wapi, kama nafa, je ule upande nilooa hivi vitoto vyangu vitakuwaje, huyu mke kama mimi naondoka, mke huyu wa aina hii. Kuna vitu vingi sana utakuwa utafakari. Kuoa sio lile tendo la ndoa tu kama wanavyodhania watu wengi, au umbo tu, mwanamke umempenda umbo ukaingia. Ukuta mtu kasilimisha mwanamke kwa sababu kampenda na umbo zuri, sawa, umefanya jambo zuri, umemsilimisha, alafu hamsomeshi. Baada ya muda mwanamke anasema mwenyewe, sasa mimi sijui Mkristo wala Muislamu, sendi msikitini, sendi kanisani, si bora nrudi tu. Ndio mtu baadaye wakute sasa ana mzozo na mwanamke kwa sababu ulipenda tu umbo, alafu hukujua baada ya kuoa natakiwa nifanyeje, nisipofanya hivi atatokea yapi. Watu hawaelewi jambo la ndoa. Ndio maana watu wanakurupuka. Aweza kaja mtu hapa akafanya dawa hapa hapa akapoa mke leo leo, kesho akaoa, alafu akamwacha mke. Ngoja kidogo mkajipange. Hamna kitu. Wako watu namna hiyo, kenda fanya dawa tu Songea siku mbili kaoa. Mwingine kenda Urangini huko Kondoa akafanya dawa siku tatu kakaa kaoa. Dai wa namna gani? Mbona hivyo? Ndio watu waoa hivyo. Ndio akuta ndoa hizi nyingi hazikudumu. Kamwacha mwanamke kaoa, hajui mke wangu atakaa wapi, mipango ikoje, kama narudi nyumbani nitamweka wapi. Mtu awaza tu ile starehe tu ile atakayoipata baada ya ile uzawiji ukandano iwaza, hawazi mengine. Kwa ni jambo muhimu sana. Wao mwanamke ana watoto, fikiria mume alozaa na hawa watoto, lazima ufuatilie baba wa aina gani, hata kuwa sababu ya kuivunja hii ndoa. Watu wangapi ndoa zao zimevunjika kwa sababu kaingia sehemu mke ana watoto, huyo baba sasa anotangulia kichaa, mimi nimemwacha mke lakini bado nampenda na nini, mara apiga simu tena. Mtu mwingine jasiri, kuna jamaa yangu la ilaha illa Allah, amemuoa mke, enda nyumbani kwa mkewe, yule bwana alooa kakaa nje barazani kwa sababu kaacha huku apenda, kwaje pale nje akaa, saa nyingine alia tu. Sikondo kama mwana mdogo upiji mapanga. Sasa mwisho wenda maana kama yule bwana mapendana sana na kuacha, hukufikiria vitu vingi unapotaka kuoa. Mtu akitaka kuoa atakiwa afikirie hii ndoa ni kitu kipana sana. Watu wengi wanakurupuka. Miongoni mwa sababu jamani, kwa sababu ni nyingi sana. Katika sababu hizi za kijamii ni wazazi kuingilia jambo la ndoa.
Kabla ya kuoa, inawezekana na baada. Mtu anapotaka kuoa atakiwa ile ridhaa yake iheshimiwe. Kuna watu wana utaratibu sio mbaya, lakini uwafikiane na ridhaa za muoaji na muolewa, kwamba bwana, mimi kuna mtu nimekutafutia, nimemwona huyu mtu ana vigezo vizuri. Isiwe sababu yako wewe ni asabia, sababu mkaskazini mwenzio au mkusini mwenzio au mpemba mwenzio, isiwe sababu hivyo, au mwarabu mwenzio au mtu wa kwetu kabila letu, sio sababu ni hiyo tu. Kuna sababu za kisheria nzuri, sababu labda ambazo zitaleta tija katika maisha yenu. Umuonyeshe mtoto wako, mtoto wako aridhike. Kwa maana kinyume chake kuna watu wanafosiwa, zile ridhaa zao hazina nafasi katika kwenda kuoa au kuolewa. Ndoa hizi nyingi hazikudumu. Mtu anaoa anamridhisha mzee wake. Hivi karibuni story waqi kabisa, kuna kijana mmoja taka kuoa lakini amesoma chuo. Sijua wanachuo wanavyoonana huko, sababu huko wana ikhtilati hawa, kusema kule vyuo ni ikhtilati, maingiano wake kwa waume, kwa wamependana. Mtoto kaleta kwa wazazi wake, nataka kuoa. Wazazi waambia sasa, kwa vile wamekuja, sisi tutakutafutia mke. Mtoto ambia mpaka nilipokuja kuna mtu nishampata. Wazazi mamwinyi hawa walioambiwa mamwinyi wakipangani, mamwinyi wakihivi, kwa mabwanyenye wale wataka familia pia tunakwenda kuoa familia ya kibwanyenye, kwamba bwana sisi ni maalwatani, lazima tukapose sehemu ya maalwatani. So tuletee tu mwanamke eleweki kutokapi mbulizaga huko na nini, na lugha kule zinatumika kwetu. Kijana akaambia huyu ndio chaguo langu. Tulia, usipangie mtoto mdogo wewe. Mtoto mdogo unatupangia. Akaenda akaposewa sehemu, mahari ikatajwa kubwa. Mahari ni mtaji ukipewa wewe, mtaji mzuri sana kwa hapa. Yule kijana bwana akampigia simu mjomba wake. Mjomba wake muelewa, akamwambia nipe namba ya yule binti. Akampa namba ya binti. Bwana wampenda huyu mjomba wangu sana, ndo roho yangu. Yule tena mwanamke, mmekataa watu wengi. Sawa. Kijana akaambiwa nipe nauli, na mjomba wake nipe nauli. Kule posa ishakwenda, mahari ishatolewa kule walikotaka wazazi. Mwana wa kimji, design fulani, machotara fulani, na kuna watu ndio maradhi yao. Mjomba akapeleka posa huko, posa ikakubaliwa, ikatoja mahari. Binti akatoa nusu mahari, sababu huku tayari kijana kashaumia huku kwa wazazi. Ndoa imepangwa kama tarehe 10 au akaenda wakaoa tarehe 6 huku, mfano siku kama 4 tu. Kijana akajipiga chuo cha kwanza, kijana akajipiga chuo cha pili. Wazazi wajua ndo kijana anaoa kule walipotaka. Wapi? Miezi 6 ile ndo walotaka wazazi, ile chali. Mpaka binti apeleka malalamiko kwa mama yake mkwe, huyu bwana kama alala na dada yake. Kijana yule alomtaka mwenye kampangishia huko, akitoka skuli yule mwalimu naye mwalimu akitoka skuli wamaliza huko hajalala, huko hajalinda mlinzi, huku mlinzi hajalinda na kitochi chake. Vipi huyu wafikiri mgonjwa? Huyu sio mgonjwa, kuna alikopenda. Hii mifano inatokea, watu lazima waachiwe ridhaa sawa, mwanamke na mwanamume, pamoja na ushauri wa wazazi na kumuonyesha bora ni lipi, usitazame tu matamanio, iko hiyo hali, lakini at the end, mwisho aachiwe. Na haya mafunzo yako mengi, mwanamke mwanaume atakiwa atazame binti, binti naye aridhike na mengine. Kwa jambo la ikhtiyari ni jambo muhimu sana. Kukosea katika ikhtiyari ni sababu baadaye ndio vijana wanaacha kwa mimi sikutazama vizuri. Wallahi sisi tunapokea simu, yupo kijana bwana, mimi nilioa lakini bwana mimi naona kama jicho alikuona tena, mtu aongea kama atakalie kuona vizuri. Sasa ilikuwaje? Mwaka wangapi wa pili, lakini sasa naona kama nenda tu ustazi.
Sasa ile kutokukurupuka kwa wazazi na vijana ni jambo muhimu sana. Watu wakurupuka ni sababu ya kupelekea hivi. Lakini kama ni rukeruke, kwa sababu muda umekwenda saa 2 kamili na natazama hapa. Sawa, wasituwazini alafu nipewe hizo za ziada. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Katika hizi yani sababu zinazopelekea nikah, na kwa nazungumza nyingine ni sababu opposite yake ndio njia ya utatuzi wa hili tatizo la talaq. Ni jambo la mke kupewa wanafamilia bila ya ridhaa yake kuishi nao. Kuna watu wanalazimisha, anamchukua mke anakwenda kumweka nyumbani, mke anaishi na baba na mama, anaishi na maifi zake. Kuna wanawake wengine hilo hawaliridhii. Sasa ukawa wewe unalazimisha au watu wanalazimisha, katika si jambo zuri. Na mwanamke anaweza kuweka sharti ya makazi. Makazi yule mwanamke kuwekwa ni katika haki yake. Bwana, mimi nataka nikae hapa, mimi naonelea sasa hivi kuishi hapa na familia ni jambo litanikwaza katika kutekeleza wajibu wangu kama mke. Mwanamke anapenda labda asubuhi aachiwe hela yake atasarrafu, mara hela yapita kwa dada, mara dada leo usipike mchele, leo pika hivi, mara hivi, muona chakula kukiiva, mara dada kaja jikoni. Atakwenda mwanzo, lakini mwishowe mtu anachoka. Watu wengi wanaondoka kwa sababu ya madhila haya ya kuishi na family. Wako wengine wanaweza, lakini watavumilia, kuna wakati watashindwa. Hatumaanishi kwamba watu wasiishi na wazazi wao pamoja na wake zao, haimaanishi hivyo. Lakini ni lazima hili jambo kuwe na ridhaa na uone kwamba mke wangu hili ataliweza. Ukiona litakuwa ni sababu, yawezekana wewe kabisa ukatafuta wazazi wako mazingira mazuri ukaweka. Mwanamke ikiwa hilo analiweza, sababu wanawake wanatofautiana, kuna wengine hawana shida, unamuoa wakati huo ndo awe msaada kwa wazazi wako. Kwa ni vitu vinahitaji watu kuvitazama vizuri. Wengine wanalazimisha alafu mwisho inakuwa ni kumwacha. Sasa ukimwacha huyo, ukiwa mwingine unamwacha, ukiwa mwingine wamwacha, itakuwa ndio onja onja. Kwa hivyo ni vitu vya msingi kutazama. Kuna sababu za kitabia. Sababu za kitabia na hizi ziko nyingi sana, na ndio ambazo zimetawala katika majumba yetu, tabia mbovu. Kwa Uislamu ukatutaka kutazama mwanamke kabla ya kumuoa yule ambaye atakuwa amejipamba na sifa ya dini. Jambo la msingi ni mnafahamu, mwanamke Mtume anasema anaolewa kwa mambo manne. Haya kwa kawaida jamii watu wanatazama hayo, na huu sio mlango wa hasri, yaweza kuwa zaidi ya hayo. Mmoja katika wanaochuoni simkumbuke sasa hivi, alioa mwanamke kwa sababu ya vitabu. Kwa maana mwanamke alikuwa na mume, mume ana maktaba na vitabu vingi, mume akafa vikaachwa pale, jamaa akajitwika mzigo kwa sababu alikuwa anataka vile vitabu. Kwa hiyo alipoambua yale mambo manne akafa, akasema walikutubiha. Sababu haifidishi hasri maneno yale, zile ni aghlab kwamba watu wanatazama uzuri, wengine wanatazama familia, wengine wanatazama mali, hawa watazama nini dini. Sasa akasema walikutubiha, mimi ndio ilonipeleka pale. Ha? Lakini Mtume swalla sallam akatutaka tutazame mwanamke mwenye dini, kitu muhimu sana. Pamoja na kuwa mlango huwa wa kutazama uzuri na mengineyo haukufungwa katika sheria, na ni mlango muhimu, ndio maana tumetakiwa wakatazame. Undur ila ma yad'uka ila nikahiha fanadhara ilaiha, Mtume pia alimtazama yule aliyokuja, fatata rasahu, alaysa kadhalik? In dalla yadullu ala ish? Unajua yule mwanamke hakuwa na dini. Ingelikuwa hana dini Mtume angemwozesha sahaba pale? La. Kuna jambo pia la kutazama uzuri na kuvutiwa na mambo mengine kuyatazama. Yapo. Kuna kitu muhimu kutazama dini ya mwanamke, tabia zake ni muhimu. Lakini pia wale wanaotaka kuoa watazame tabia zao. Dina huwa khuluquhu. So dini tu, wa khuluquhu. Japokuwa khuluq ni katika dini.
Ni mnajua inajulisha nini hapa watu waliosoma balagha? Tabia ni kitu muhimu sana. Ndio maana nimewahi kusema kwa watu watakiwi kukurupuka. Unamuoa wamjua? Umemjuaje? Kuna mtu mmoja aliitwa Imma inda Umar atolee ushahidi wa mtu. Wamjua huyu? Uliwahi kusafiri na swali la mwanzo. Uliwahi kufanya naye biashara? Ni jirani yako? Wamuona akiingia akitoka. Yote matatu ndio bwana akataa, kwamba humjui, kaa pembeni. Kwa maana katika sababu za kujua mtu usafiri naye, hasa safari za zamani, mwezi mzima uko naye wamjua mtu. Fika wakati wa swala alfajiri mpaka jua latoka, mpaka umpige makofi. Kumbe zile kanzu anazovaa huyu ana matatizo kwenye dini. Na watu ukisafiri nao wajua tu. Ikifika alfajiri shekhe mzito agongewa mara tano, atamaliza umumu. Hana witri, hana rakatani ile kabla alfajiri, hana. Ana kazi ya kusomesha watu khairu min ad-dunya wa ma fiha, yeye hana. Ukisafiri nayo kuna watu utawajua tabia zao. Kwenye kula, kama mtu mroho binafsi. Na bwana mmoja alikuwa anambia kwamba huyo mtu ukitembea kwamba bwana una hela ununulie Apple. Kila siku yeye hana atakumnunulie. Na watu hao wapo. Yaani yeye hangokwi, unajua kungokwa? Yaani kama vile watu kumtoa ugoya wa pua. Wa pua wa ugoya wa pua kutolewa. Sasa namna mtu kutoka hela yake wako. Kisafiri naye kusema utamjua, jamaa kumbe mwarobaini huyu. Utamjua. Sasa mtu hujasafiri naye, hujaamiliana naye katika biashara. Kuna watu waweza kumuona hivi ukiamiliana naye. Sasa wajua hapa hii 100,000 kwanza, kuna nyingine hivi mwenda. Bwana vipi? Ngoja kidogo. Saa nyingine hela sio yake, alipewa kuletee pia. Hii kidogo ulipatwa na dharura nikaitumia yako. Kwa nini ukunambia? Watu wasijua tabia za watu. Miamala ya biashara au kuishi naye karibu. Aingia anatoka, tutamjua tabia zake. Kwa tufanye hizo bahthi tukitaka kuoa au kuozesha watu. Mtu mwenye tabia nzuri apewe mke mwenye tabia nzuri, vile vile aolewe. Katika mambo haya ni kukosa uadilifu kwa watu ndani ya nyumba, kukosekana uadilifu, kukosekana amana ndani ya nyumba ni sababu ya kupelekea talaka. Uadilifu ni kitu muhimu sana unapoishi na mwanamke, unapoishi na mume, uadilifu ni kitu muhimu, amana ni kitu muhimu. Kinyume chake masala ya khiana yamejaa sana katika majumba, ni sababu ya talaka. Katika sababu hizi ni tabia mbaya ya madhambi, hasa madhambi ya zinaa na mambo mengine. Watu tumekuwa wachafu kwa kiasi kikubwa. Simu zetu zimekuwa ni sababu ya talaka. Uongo kweli? Mtu mara imeita simu anahangaika, amtazama mke kwa engo gani, na mke naye ana akili ya kutazama tu. Ndio siku ambayo hebu toa password. Mwanamke sio, na mwanamke akibadilika kama paka. Unajua paka akiwa naye chumbani akibadilika aweza awachui. Kuna siku ambia toa password, toa password haraka. Na toa password hapa hapa. Wanaweza kutoa password alafu na mambo ukafuta. Toa password. Ikitazama simu yako na uchafu wa ajabu. Haya mambo yamepelekea talaka nyingi sana sasa hivi. Uchafu. Lazima tumche Allah tabaraka wa taala. Tumekuwa ni watu tuna dhahiri nzuri lakini siri zetu chafu. Kwa sasa hivi magomvi yamekuwa mingi. Mtu akiishi nyumba ya kupanga, mume akisafiri, basi sasa kama kuna mpangaji ndio imekuwa mtu wake. Mke akisafiri chumba kimekuwa ni guest. Tabia zimekuwa chafu sana. Hakuna mtu anopenda hivyo. Upande wa pili vile vile mwanamke ukiwa na tabia hizo huwezi kuridhia. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna sababu za kisaikolojia. Namaliza bila shaka muda sio mrefu sana, namaliza inshallah. Sababu za kisaikolojia yani za kinafsi, ni mambo ya wasiwasi kukithiri katika majumba, shaka. Watu wengi wameachana kwa shaka.
Kadhalika mambo ya wivu, wivu uliopituka mipaka kwa mwanamke au mwanamume, ni mambo ya kisaikolojia. Kwa mtu anakuwa ana wasiwasi, mwanaume akiongea na simu au muongea na nani, mwanamke yuko na simu hivi, labda mwenyewe achati na watu wake, akicheka wacheka na nani, utanambia, ushatia makofi. Shaka zikizidi katika majumba zinapelekea ndoa kuvunjika. Kufatana fatana, vitu hivi vinapelekea sana. Haina maana mtu asichunge lakini watu wasiwe na ifrat katika mambo haya. Sababu za kisaikolojia zipo nyingi, ni kufikia vile vile mwanamke akawa hawezi au mwanaume tena kuishi na mume kwa sababu ya tabia zilizokithiri. Ikifikia hivyo manake hapana tena, hapana ndoa. Lakini sababu nyingine za kijamii ni mabadiliko ya utandawazi. Sasa hivi utandawazi umesababisha talaka nyingi sana. Kuna jamii sasa hivi zimeingia katika mifumo ya kizungu. Wanawake wamejengwa nadharia mbovu kiasi kwamba wamemezeshwa kwamba mwanamke anafanywa ni chombo cha starehe. Kwa watoto wakisoma maskuli kuna topic maalum au vitabu maalum, unaambiwa andika dhamira inayopatikana kwenye kitabu hichi. Katika dhamira hizo kwenye kitabu hichi mwanamke amechorwa au ametengenezwa kama vile chombo cha starehe. Kwa mtoto akikua kama ndo amemaliza form 4, mwanamke manake ni chombo cha starehe, na huwezi kufanya chombo cha starehe. Hakuna mapenzi ya kweli katika ukewenza. Ndoa ni kama vile utumwa, kwanza kuwa na kazi yako na kadha hivi. Kwa ndo watoto wataka wasome na hivi. Kwa hiyo nadharia mtu atakiolewa kuna kitu akonacho. Zile tabia za mwanamke ambaye mwanamke kiasili yake sisi tumeumbiwa wanawake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, sisi tumeumbiwa wanawake. Sisi asili yake tumeumbiwa wao. Alianza kuumbiwa Adam, sisi tukaumbiwa wanawake. Hii ni sakina katuletea Allah tabarak wa taala. Haina maana kwamba mwanamke ni chombo cha starehe, lakini baina ya mwanamke na mwanamume nani ana starehe zaidi? Kwa wale wenye wake. Wenye wake mnajua. Sasa ukitazama hata sisi wenye wake wajua kwamba mwenzangu hapa starehe zaidi, lakini anatengenezwa kule kwamba yeye ni chombo cha starehe, ndoa utumwa, ndoa kadha, haki sawa kwa wote. Yeye akitoka au hasemi, wewe uombe ruksa kwa kuwa yeye nani. Wametengenezwa kiasi ubabe wa wanawake umekuwa ni mwingi kwenye majumba kwa sababu ya utandawazi. Wakitazama kwenye ma TV wanaona mwanamke abishana na mumewe, wanaona ile na mwanamke anapobishana na mume naye anaiga. Watu wameiga mambo mengi, mambo ya kiuchumi kwa mwanamke atoke atafute na usikae ndani tu, mume akifa je? Kwa ile maana ya ndoa na utulivu umekosekana uliokuwepo kwa wazee watu. Utandawazi kwa ujumla umesababisha mambo mengi, na hapa naona huyu bwana ashika tena na spika ni kwamba muda wangu huu umekwisha. Kwa kuna sababu hii itaziacha, ziko nyingi. Nadhani mimi nimetoa muhadhara kamili, upo, wanajua wale wanafuatilia sababu za talaka na ilaji yake. Muhadhara nilitoa pale Irshad, sababu ziko nyingi sana. Kwa ujumla ni watu watakiwa watekeleze haki zao zote. Kama mwanaume tekeleza haki zako kwa mkeo, mwanamke atekeleze haki zake kwa mume. Watu watakiwa kuwa na subira, tusiwe na ghadhab za ovyo, tusipaniki, tusifanye maamuzi bila kusubiri. Kuna wakati waweza udhika toka nje ya nyumba, kuwa ni mtu wa kusamehe. Mtazame mwanamke alivyoelezwa kwamba ni mtu mwenye upungufu wa akili na dini. Tizama wakati mwingine yale ni mapenzi. Sisi wazee wetu kwa tuambia mwanamke ukimwona anagubu sana ujue akupenda. Au uongo baba? Watoka wapi sasa? Ulikuwa wapi? Ndo darasa tu hiyo. Jua haya yote mapenzi, huyu anipenda. Kwa sema darasa tu. Hiyo darasa tu mtu wangu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sio kila kitu muhimu. Mwanamke aweza akapituka mipaka. Wewe una akili kweli? Mwambie ninazo. Kwani wewe hujui kama ninazo? So tena mimi usina akili mimi. Ushapiga.
Mwanamke aweza ule wivu ule na mapenzi akafikia huko. Si yule aliyokuja akavunja chombo mbele ya bwana Mtume sasa cha chakula. Mtume alimwambia utafanyaje? Utakilipa. Alafu baadaye Mtume akamlipia. Mapenzi haya. Kavunja chombo cha mtu mke mwingine, lakini Mtume pia akadhamini kukilipa kile chombo. Mapenzi haya, mapenzi. So wewe mapenzi wajua uadui. Sasa pia uwe na akili utofautishe baina ya uadui na mapenzi. Mwanielewa eh? Kwa ujumla tuifahamu ndoa kwa maana yake pana, sababu ziko nyingi sana. Lakini tumcheni Allah, tujue majukumu yetu, wanawake wajue majukumu yao, wajue maana ya ndoa na makasidi sharia ni yapi katika kuoa, vizazi, kuhudumikiana, starehe na mengineyo. Katika sababu pia wakati mwingine za kupelekea talaka ni kubakia tu na mke mmoja, inawezekana pia. Kubakia tu na mke mmoja, pia katika sababu inawezekana kuongeza. Waweza kuongeza yule mmoja kwambia mimi ndo naondoka, au kuongeza kiparamoto. Inawezekana sio kiparamoto, lakini yeye tu ule wivu kamzidi ataka kuondoka. Sasa wakati mwingine waambia haya ondoka, kifafa kile kinaitwa kifafa cha ukewenza. Aweza leta fuso kabisa papa utanda, kajaza vitu vyote. Akaenda huko kukutana na mtu, acha upumbavu wewe. Umechuma na mwenzio miaka mingi, leo kaja mwenzio wewe akuondoa, una akili wewe? Huyo karudisha fuso. Kuna vifafa vile. So mapema tu watu wa talaka. Mwambie haya nenda, kama nenda nyumbani, tulia kwanza. Hasa ukiongeza mke tulia, uweze ukaja nguo zote zimechana. Zote kanzu kazitia kiwembe. So utoe talaka. Takiwa utulie wakati ule. Haya mengine nimeacha sasa, umekatisha. Tukie tuweke hapo. Mambo ni mengi sana, tukipata muda mwingine tutazungumza. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.